Basi yeye tayari anaingia kila mtu. Wewe hapo sasa hivi unachelewa, wewe sasa hivi kuna hivi na hivi. Huyo aliosimama kila siku anasimama, au ndio kila siku maneno yao ndio hayo. Wallahi thumma wallahi, kwa kila kitu atakutia. Na wallahi katika jambo la upumbavu la hawa anakwambia hapo kaa. Katika jambo la hawa la kipumbavu pumbavu anakwambia hapo kaa, angalia mdundo unavyopigwa, angalia anavyocheza mtu huyo, hebu muangalie, hebu niwe kata kichwa kidogo. Wallahi hata Mwalimu Faki akikaa katika mdundo watu utamwona anaanza kutikisha kichwa kidogo kidogo, mwisho wake mguu, mwisho wake bega, mwisho na anaingia. Hakubali maluuni, lazima atakutikisha. Na ambao sadiki, angalia katika magoma yako ya redioni uko huko, utaanza kidole kimoja kimoja. Unasema kama Mungu sikukataza, ana mengi nilimuka. Mara moja tayari Mungu atanisamehe. Maluuni kachukua ahadi. Sisi kitu gani kinachotufanya tuende haraka kitu ya leo? Ni Mola wako, ukakae tu pale kiovyo ovyo, uhakikishe wewe bilisi unaye katika kichwa chako. Mwenyezi Mungu aturushie. Nazungumza hivi naweka msingi kabisa. Kuna mangapi tuna mmoja katika masiku bana masiku alitamani nyama ya ng'ombe. Alitamani nyama ya ng'ombe bwana, uzungumze, sikiliza, mtu alikuwa anazungumza nafsi zao. Akaitamani nyama ya ng'ombe, tena nyama ya nyesi nyingi kama nusu kilo tu. Akahangaika kwa juni, Kivunge, Kidoti, siji wapi, Kinyasini, moja katika mabucha hamna. Ikabidi apande gari ende darajani. Kapanda gari kwenda darajani, nauli kutoka hapa kwenda kurudia, ile nyama iko rahisi kuliko ile nauli. Tumswalieni Mtume. Alipofika kule, mama watoto nyumbani anasubiri kitoweo kiletwe, angalia vidagaa atengeneze cha watoto. Baba kapanda gari kutafuta nyama. Nafsi imependa nini? Nyama. Kaipata nusu kilo yake, karudi zake, baada kurudi zake kaipeleka, mbona umechelewa mume wangu? Ndio nafsi yangu simependa nyama mke wangu. Muda huu wote kwa watoto hajala kwa nyama, lazima nyama, siku utadagaa tu atungule. Roho yangu limetaka, nafsi yangu imetaka nyama. Haya, lakini tushani ni watoto wao. Washachelewa kula watoto, tena tende. Ikatendwa chakula pale pale, cha chakula akapakuliwa chake baba, akaiba sehemu zake ukumbini, akakaa na sahani yake na nyama. Akaitizama nyama, tumswalieni Mtume. Tumswalieni Mtume. Akaitizama nyama ndani ya bakuli. Akasema, nafsi we. Nafsi wangu peki yake umenihangaisha leo kwa vinyama hivi. Umenihangaisha leo kwenda mjini kwa vinyama hivi hapa hivi. Wewe nafsi kumbe matata sana. Basi kama kukomoana na wewe na kukomoa. Mtu anazungumza na nini? Nafsi yake. Ndio alikuwa hotuba yetu ya leo, tuzungumze nini? Nafsi zetu, zinashughulika nafsi zetu. Akaambia na wewe leo nakukomoa, na wewe leo nakukomoa kidogo kidogo, lakini mwanamke hasikii. Lakini kuna neno moja lilikuja likazidi. Mume wangu unazungumza na nani? Nafikiria rafiki yangu fulani tu. Akasita pale. Akazungumza na kitaratibu, akazungumza na nafsi yake taratibu. Na wewe leo nakukomoa. Leo hii huili. Hii leo huli. Kama kukomoana leo, iko kama leo wewe hii huli. Leo utakula ubwabwa kwa maji. Kama kukomoana kuzuri, mimi nitoa hapo na mjini wewe. Leo nafsi wewe na wewe kukomoa. Huli. Huli. Akachukua kopo la maji, tonge maji. Ye uzuri eh? Kama ulivyokomoa wewe nafsi wewe na wewe na kukomoa. Huili. Akaja baba yake na maji, kopo la maji. Mbona kwenda eh? Mpaka akamaliza shibe yake, akafunika ile kufunika, akamwambia mke wangu njoo chukue sahani. Alhamdulillah. Ye, mwana kuzuri eh? Anaambia nafsi yake. Bahati nzuri mama watoto wa zamani akishachukua sahani imefunikwa kawa, akifika kule lazima afunue, angalie mume wangu akala vipi. Na wale wamo eh. Alipofunua anaiona nyama iko vile vile. Akashangaa mwanamke. Mume wangu anambia kaenda mjini kutafuta nyama. Na nyama iko vile vile. Kuna nini? Basi akaonja pale kidogo. Chumvi. Chumvi saizi. Yule baba yule kajitandika na javi lake yule katulia.
Tasbihi zake zinamtoka yani. Mtu gani? Ah, kwanza ngoja kwani. Oh, vipi? Salama salama. Eh. Naona umeniambia umekwenda mjini kutafuta nyama. Roho ya. Sasa sisi watu wa leo hatuzungumze na nafsi zetu. Tutulipe mada yetu leo. Hatuzungumze na nafsi zetu. Mangapi tunafanya humo ili ya kwamba yatufanyie kupata nusura kwa Mwenyezi Mungu na kufuta makosa yetu. Mangapi hatuyafanya na mangapi tunafanya? Na kuja hapa sasa. Kila siku kaza moja tu. Wanatupumbaza bwana, yule bwana katupumbaza, siji hivi, siji hivi. Alikuwa lisifungwe ile goli ile kwa lisifungwe. Maana yake ilikuwa mpira kaachia watu wawili pale wakamziga akaruka akapiga kichwa ilikuwaje? Pia na kereka anafanya kitu wageni kwa watu. Nataka ni wa siji niseme pale kwa hapa ni wageni nikatija kama. Mkanywa kahawa kahawa pale ile kahawa haraka haraka inaniuguza. Toka. Nikatoka. Kila pahala pembe na pembe, Yanga na Simba. Yanga na Simba gani ya kabisa wakubwa hawa? Eh? Toka mimi sijapata miaka 12 hawa Simba na Yanga wapo. Lakini sasa hivi makamata chati kusudi kutupoteza. Kombe gani sio kwisha? Eh, kombe gani sio kwisha? Kila siku makombe haya tunafanyiwa mbinu sisi, tusimtaje nani? Tupo pamoja. Subhanallah, alhamdulillah. Hamuna. Alafu na usio wewe na usio kweli itaikatika wema na kwa Mwenyezi Mungu. Katua baada na twingi. Lazima iwe kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadu kila taimu, hata hapo mtakwenda kusema sasa hivi humu mtumo. Inshallah kwa wamo watu mihabisi kila siku mimi naswali hapa leo tu. Bana kaja huko pale katafungwa. Sitamuona saa ataboruka kichwa. Ah, kesho naja swali bwana. Ole wako ufe hapo utizame cha mtema kuni. Ole wako ufe, muda ufike ufe, utakiona cha mtema kuni. Basi mwenye kuweka simu nini TV. Hata watu wakaacha kuswali. Wallahi thumma wallahi, tena thumma wallahi, utakwenda kuuliza na utajibu majibu mazuri. Funga simu nini TV yako, ukishafunga TV yako ambie jamani tukaswalini. Tukasharudi kuswali na kuja kufungua.